Kwa jina naitwa Nasma Mfinanga, natoka Shirimatunda, mtaa Kigongoni. Huyu mtoto alibakwa jana, alitoroka saa 10, kaanza kumtafuta. Nilivyomtafuta nikapigiwa simu mida saa 3 kwamba mtoto kapatikana. Nikarudi. Nilivyorudi akawa amemleta kwa mama babu. Alivyomleta akamuita bwanangu, akaenda akamwambia huyu mtoto nimemkamata akiwa anakimbilia huko porini, sijui alipokuwa. Basi wakamuomba Dorini hifadhi wa mtoto alale mpaka kesho asubuhi, amfuata. Nilivyoenda leo asubuhi nikamkuta, nikamkalisha, kaanza kumchukua maelezo. Nikamwambia tupeleke kwa huyo bwana. Tukaenda mpaka kwa mwenyekiti, nikampigia mwenyekiti simu. Mwenyekiti simu katupa mgando, tukaenda naye mpaka kwa huyo baba. Huyo dada, huyo mtoto akatuongoza mpaka kwa huyo bwana Kashasha huyo. Tulipofika pale hatujamkuta mtu. Akatwambia aliniingiza humu ndani, nguo akazificha kwenye maua kwa nje. Huyo baba nikawa nimeomba simu. Nikampigia nikamuuliza uko wapi? Niko Soweto. We ni nani? Nikamwambia mimi ni Mama Grace na kazi yangu nataka unifanyie madirisha ya nyumba. Akaniambia sawa, tunaweza kuonana? Nikamwambia ndio. Nitakukuta wapi? Soweto. Ukifika hapo nipigie simu. Fika pale akapigiwa simu, kaja akakamatwa, akaletwa kituo cha polisi. Katoa maelezo, anakataa. Kamwambia nguo ziko wapi? Kamwambia nguo sijui sijui nini. Kamwambia tunaoziomba hizo nguo. Kamchukua afande, kampeleka mpaka nyumbani kwake, kaenda akachukua zile nguo. Mtoto ukimuuliza anakwambia ni siku ya 4. Hii leo ni siku ya 4. Siku aliugua apigiwa simu. Mtoto akiingia bafuni anatoa damu na usaha. Karudi tena. Nikaenda nikamchukua, nikampeleka zahanati ya Shirimatunda. Nilivyompeleka akaniambia hapana, mpeleke St. Jose. Nilivyompeleka St. Jose wakaniambia mtoto ameingiliwa kimwili na ana infection kali, anatoa harufu. Ilikuwa ni mida ya saa 1. Karudi naye kuja nyumbani, akaniandikia dawa nikanunua. Karudi naye kuja nyumbani asubuhi, kamrudisha tena zahanati ya Shirimatunda. Akaenda akapewa dawa, nikalipia hizo dawa, akapewa dawa, akachomwa sindano, akatundikiwa na dripu, maana hali ilikuwa ameishiwa nguvu, amelegea. Akatundikiwa dripu, akaendelea na dozi. Bado zile damu zikawa zinatoka na ule usaha.
Mtoto ana umri gani?
Ana miaka 13, darasa la 5.
Darasa la ngapi?
Baada ya hapo niliamua kumtafuta aliyekuwa diwani wa kata ya Bomambuzi, Juma Raibu, aweze kunisaidia kwa sababu anasaidia wanyonge ili wapate haki yake. Huyu mtoto hana baba, babake alishafariki, ni mimi shangazi yake anakaa naye. Nilikuwa naomba diwani Juma Raibu aweze kunisaidia aende shule na aweze kunisaidia pia aweze kutibiwa, maana ameharibiwa kweli.
Mimi naitwa Juma Sambeke Mmasi, mwenyekiti wa mtaa Kigongoni, kata ya Shirimatunda. Asubuhi wa leo nimepigiwa simu na shangazi yake na huyu binti, akaniambia binti wake amelawitiwa na bwana anaitwa Kashasha. Nikatoa taarifa kituo cha polisi cha Shirimatunda, tukashirikiana nao pamoja na Esther ambaye ni mjumbe wa serikali wa Shirimatunda. Basi tukashughulika, wakafanikiwa kumpata ule mshtakiwa na yuko ndani. Baada ya mtoto kupelekwa hospitali, ukweli amekutwa ametumika pande zote mbili. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu kwamba mahakama iweze kuangalia tatizo kama hili, mtu kama huyu apate adhabu kali, sababu ni kitendo ambacho ni kibaya sana kutumia watoto wadogo kama hao. Kwa hiyo mimi wito wangu ningeomba iwe fundisho kwa huyu bwana aliyokamatwa, isitokee tena ndani ya mtaa wangu au ndani ya kata ya Shirimatunda.
Jina mimi naitwa Esther Joseph Mushi, naishi kata ya Shirimatunda, mtaa wa Bonite. Asubuhi ya leo nilipata ripoti kutoka kwa askari wetu anaitwa Fadhili ambaye yuko ofisi ya Shirimatunda. Baada ya kupata hizi taarifa nikajitolea, nikaenda pale tukaongea, akanieleza. Basi nikaamua kujitoa toka asubuhi mpaka sasa hivi nilipo hapa.
Tukamfuatilia huyo mtuhumiwa, tukaenda kumkamata Soweto. Tukapiga simu polisi, tukaomba gari, tukamleta mpaka huku. Kwa kweli niliondoka, nikajitoa, nikaenda Mawenzi, tukampima mtoto, akaonekana kwamba mtoto ametumiwa visivyo halali. Kwa kweli, kwa haki za mtoto, huyu mtoto ametumiwa vibaya mno, kwamba ametumiwa nyuma na mbele, na madaktari wenyewe walivyoshuhudia walikimbia kwa harufu mbaya inayotokea kwa huyu mtoto, kwani hata hizo sehemu za nyuma zimechanika chanika kabisa. Kwa kweli imetuuma sana huyu kijana tuliyomweka ndani. Tunaomba vyombo vya sheria pamoja na viongozi wote watusikilize kwamba hakuna haki iliyofanyika. Baada ya kufika huku, Juma Raibu akatukuta pale, tukatoka naye Mawenzi, tukaja mpaka polisi, ili jambo kwamba kweli sio la haki. Kwa hiyo tunaomba vyombo vya sheria vichukulie hili swala kama swala nyeti ambalo huyu mtuhumiwa iwe fundisho kwa wote wanaowabaka watoto wadogo. Mimi ni msaidizi wa kisheria wilaya ya Moshi mjini, naishi Shirimatunda.
Okay, mimi naitwa Juma Raibu. Nilipata taarifa ya mwananchi mmoja wa kata ya Shirimatunda, dada mmoja anaitwa Nasma, kwamba kuna binti mmoja wa miaka 13 ambaye ni mtoto wake anaishi naye, ameonekana kama vile amelawitiwa na kubakwa na mtu mmoja wa huko huko Shirimatunda. Basi kwa kuwa huyu mama amenipigia, nikaona basi ni vema kwanza nichukue hatua ya kuhakikisha kwamba namtafuta dada popote alipo, lakini pia kwenda kuangalia huyo binti mdogo wa miaka 13 wa darasa la 5 ambaye ameingiliwa mbele na nyuma, na ukiangalia kwa mujibu wa sheria za nchi ni kosa la kanuni ya adhabu sura 16 chini ya kifungu cha sheria 130, lakini pia kifungu cha sheria 154, kitu ambacho ni kosa kabisa, kosa la jinai la kufanya kitendo hicho. Na bila kuchelewa nilitoa taarifa kwa jeshi la polisi, na hivi ninavyozungumza tayari mshtakiwa au mshukiwa tayari amekamatwa na jeshi la polisi na yuko mahabusu. Mimi tu niombe wazazi, walezi waendelee kuhakikisha wanashirikiana na jamii katika kuhakikisha kwamba wanatambua matatizo na changamoto za watoto wao. Hili tatizo hili wazazi wangekuwa karibu sana na watoto lingejulikana na mtu angekamatwa mapema na lisingekuwa ni tatizo. Lakini kwa kuwa wako baadhi ya wazazi wameendelea kuamini katika biashara zao, wameendelea kuamini katika kazi zao, imepelekea mahali wanashindwa kusimamia haki za watoto. Sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inakataza kabisa kuhujumiwa mtoto, lakini pia inakataza kabisa kukwapuliwa kwa haki za mtoto. Kwa hiyo mimi ninachokiomba jeshi la polisi, wananchi kwa ujumla, tuhakikishe kwamba tunaendelea kupambana na shida za Watanzania, lakini wazazi wote ambao tutabaini kwamba wako watoto wanalawitiwa na kubakwa, lakini mzazi hajui, tutawakamata kwenda kujibu shtaka la kutokusimamia familia yake na kutelekeza familia. Tunaamini sheria ni msumeno. Leo hii tumemkamata mbakaji na mlawiti, na kesho na kesho kutwa tutakamata wazazi ambao wanashindwa kusimamia maendeleo ya ukuaji wa watoto wetu. Leo hii mtoto huyu angeangaliwa na kukaguliwa vizuri na wazazi wake, yasingetokea. Lakini pia watoto nao kuto kukaa vizuri na wazazi, unafanyiwa vitendo mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka Juma Raibu wakati nyingine anajua ni jambo baya sana na tulikemee kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Lakini pia kama mlivyosikia huyu mlezi na mzazi wa binti aliyolawitiwa na kubakwa kwamba ana shida ya matibabu, lakini pia ana shida ya elimu, kwa maana shule zinasuasua kwa maana ya mazingira anayoishi. Basi nitaongea na viongozi wa elimu manispaa ya Moshi pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo ikiwemo na mimi, ili msichana huyu au binti huyu apate kwanza matibabu, lakini pia apate usajili wa kudumu wa shule za msingi na kuangalia ukuaji wake, ili na yeye ndoto yake itimie, kama ambavyo Mheshimiwa Rais anapenda watu wana ndoto zao na wanyonge watetewe, na huyu ni mnyonge, nitampambana nayo hadi mwisho kuhakikisha kwamba anapata huduma zote za kama mtoto, kama ambavyo sheria ya mtoto ya mwaka 2009 haijasema mtoto wa ndani na wa nje, wote watoto wanapaswa kutritiwa sawa, yani all children should be treated equal regardless ni wa ndani au ni wa nje. Tutamtunza, tutamlea.